Uhali gani mpenzi mfuatiliaji wa simulizi kutoka hapa Nakati Media? Ni matumaini yangu kwamba uko salama kabisa na unaendelea vizuri na majukumu yako, na kama basi una mitihani mbalimbali kama maradhi, una shida, basi Mwenyezi Mungu aweze kukuondolea ili uweze kuwa salama na uweze kuendelea na majukumu yako vizuri kabisa. Mimi nina furaha kuwepo hapa kwa ajili ya kuweza kukuletea mwendelezo wa simulizi nzuri sana yenye mafunzo mengi, simulizi ya mchepuko. Simulizi hii kwa siku ya leo ni sehemu ya 9. Nadhani kwa wewe ambaye umefuatilia sehemu ya kwanza mpaka ya 8 umejifunza mengi sana kutoka kwenye simulizi hii. Kama uko kwenye ndoa ama bado hujabahatika kuingia kwenye ndoa, naamini kabisa kuna vitu ambavyo umejifunza. Lakini pia kwa wewe ambaye bado hujatazama sehemu ya kwanza mpaka ya 8, basi ni vizuri kuweza kufanya hivyo ili uweze kupata kwamba tumeanzia wapi mpaka hapa ambapo leo tumeweza kufika sehemu ya 9. Lakini pia ni kuombe sana, kama bado hujasubscribe kwenye chaneli hii, basi uweze kufanya hivyo kwa sababu ni rahisi sana. Kuna neno jekundu hapo chini ya video hii limeandikwa subscribe. Basi ukibonyeza neno hilo na alama ya kengele utakuwa wa kwanza kabisa kuweza kupata simulizi na habari ambazo tunaziweka hapa Nakati Media. Mengi mazuri tunakuletea, lakini ushirikiano wako wa kusubscribe, wa kucomment, wa kulike utatupa nguvu zaidi ya kuweza kukuletea mambo mazuri. Sehemu ya 8 ya simulizi hii ya mchepuko iliishia pale ambapo Irene amesema kwamba anatamani sasa kuweza kutafuta kungwi, hasa kungwi wa Kiswahili ambaye anajua ile mambo ya Kiswahili ya kumtunza mwanaume Kiswahili, ili na yeye aweze kujifunza, aweze kumtuliza mume wake. Anasema safari hii hatamani kuona mume wake anatoka ama anachepuka na mwanamke mwingine. Lakini pia wakati anawaza hayo, alikuwa anawaza pia kwamba aweze kufuatilia mabadiliko ya mume wake. Irene anasema nilitamani kujua mabadiliko ya mume wangu, kama kweli amebadilika au anakuwa anaigiza tu akiwa mbele yangu. Nikaamua kwanza kushika moja alafu jingine liweze kufuata. Nikaamua kuanza na hili la kumfuatilia mume wangu. Nikapata wazo kwamba niweze kununua simu za tochi hizi mbili, niweze kununua pamoja na laini mbili, ambapo moja niliiweka kwa siri kwenye gari la Mister na nyingine nikaweza kuwa nayo ili niweze kusikiliza kile ambacho kitakuwa kinazungumzwa kwenye gari ya Mister. Kwa hiyo simu niliyokuwa nayo ndo niliweka bando la kutosha ili niipige ile simu ambayo iko kwenye gari, na chochote ambacho kitakuwa kinaendelea basi niweze kukisikia. Na nilifanikiwa kuweza kumvizia siku ambayo alikuwa yuko ndani. Basi mimi nilitoka nikaenda kwenye gari na niliweka simu nyuma ya kiti cha dereva, nikawa nimeshaipiga. Kwa hiyo anapoingia Mister kwenye gari, chochote ambacho kitakuwa kinaendelea basi mimi nilikuwa naisikiliza kupitia simu ambayo niko nayo. Basi baadaye Mister akaingia na akatoka na gari yake kama kawaida. Mimi nikawa na kazi ya kusikiliza tu kitu ambacho kitakuwa kinaendelea kwa siku nzima ndani ya gari. Baada ya kama 30 hivi baada ya kutoka nyumbani, nikasikia kwamba anapigiwa simu, simu yake inaita. Akapokea, alafu akasema njoo ichukue, uitoe kwa bei nzuri tu, alafu nitakuongeza pesa ulete gari nyingine, na uangalie gari ambayo ni nzuri, ambayo haijapitia mikononi mwa watu. Mke wangu atafurahi sana na anapenda sana gari nyeusi. Yaani kuna muda nilifikiria kwamba yani hapa mume wangu anataka kununulia gari. Nikamsikia akisema kama kuna ambayo ipo basi nipambanie mkuu niweze kuipata.
Jamani, nilifurahije! Yaani mimi naletewa gari tena jipya. Jamani, acheni. Nasema tu moyoni, embu urudi baba, nianze kukuonyesha mahaba, maana nahisi kwamba leo natamani hata kujaribu kitu kipya. Nilisema leo nitajaribu hata kukatika tu ili kuweza kumpa mahaba mapya mume wangu, kwa sababu muda mwingi napokuwa naye basi nalala kama nimejinyoosha tu. Kwa hiyo nasema hapa nihakikishe kwamba nafanya mabadiliko, kwa sababu furaha ambayo mume wangu ananipa sasa ni furaha kubwa kabisa ambayo sikuitegemea. Na alikuwa anazungumza yote hayo, alikuwa hajui kwamba nimeweka simu nyuma ya siti ambayo amekalia. Nilimsikia akifungua mlango wa gari, nikasikia paa, nikasema sizimi simu yangu mpaka afike getini aingie nyumbani. Kisimu kama lisali moja na nusu kipo sikioni, niko chumbani nasikiliza tu kitu ambacho kinaendelea kwenye gari ya Mister. Kabla dakika 15 hivi akarudi, ikawa anasema kwamba weka nyuma huko, angalia visimwagike, huo mfuko mwingine nipe mimi. Nadhani alikuwa ni kijana wa supermarket. Kidogo nikamsikia anasalimiana na mtu. Salama vipi? Salama tu. Nilikuwa nasikia ni sauti ya kiume ambayo alikuwa anasalimiana nayo. Mara nikamsikia huyo mtu mwingine ambaye alikuwa anazungumza na Mister anasema, yani bro, Lei analalamika sana, sijui itakuwaje. Huyo mtu alikuwa anazungumza hivyo. Mister akamjibu, nilikuambia ukitaka nielewane na wewe, mazoea kipuzi achana nayo kabisa. Sitaki kusikia habari ya yule mpuuzi kabisa, na kwenye shughuli zangu naomba asihusike. Ni kama Mister alikuwa anafokiana na mtu hivi wakati anazungumza naye, ikawa nahisi ni Mike, rafiki yake wa karibu ambaye wanafichiana siri zao. Kwa hiyo nahisi mchepuko wa mume wangu Lei ameamua kumtafuta Mike ili aweze kuzungumza na Mister au ambembelezee ili aweze kurudi tena kwa Mister. Basi nikaona kwamba baada ya kugombana ni kama Mister alikuwa hataki kabisa kusikia habari za huyo mchepuko. Wakamaliza kwa Mike kusema kwamba basi naomba lift bro tuweze kuongozana. Mister akamnyima, akamwambia kwamba anawahi nyumbani. Basi mara nikasikia ameweka mziki kwenye gari, nikajua kabisa kwamba tayari ameweza kuanza safari ya kuondoka. Nikasubiri mpaka afike nyumbani. Basi nikakaa nikasubiri, nikajua kwamba hana pa kwenda, tayari ameshaaga kote kwamba narudi nyumbani, na ameonekana dhahiri kwamba siku hizi hataki chochote zaidi ya kuwa karibu na mimi. Baada ya dakika kama 20 hivi nikasikia honi pi pi, basi nikajua tayari amefika nyumbani. Nikakata simu, kisimu changu kile kidogo nikakichukua nikakitia uvunguni na nikatulia kama ambavyo niko kawaida tu anapokuja siku zote. Alipoingia ndani nilimkaribisha vizuri na kuweza kumpa pole kwa majukumu, kisha akaweza kumuita dada wa kazi akamwambia aende akapokee mizigo kwenye gari. Nikamwambia hapana, nitapokea mimi mume wangu. Ni kama alikuwa anashangaa hivi, lakini akanijibu sawa. Nikaenda kwenye gari kuchukua mizigo ambayo amekuja nayo. Basi hiyo ndio sehemu ya 9 ya simulizi ya mchepuko, simulizi tamu kabisa ambayo ina mafunzo mengi kwenye mahusiano. Naamini kabisa kuna jambo ambalo unatamani kuweza kushare nasi, basi ni vizuri uweze kutuandikia kwenye comment yako na tutasoma na tutaweza kulifanyia kazi. Shukrani sana. Usisahau kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kutupa nguvu ya kuweza kuendelea kuwawekea mambo mazuri.